Kwanza awali ya yote, salamu alaykum waandishi wa habari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumefika salama katika mji wa Arusha katika mchezo wetu ambao ni muhimu sana kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumefika salama Arusha. Kuhusu maandalizi ya mchezo huu wa Arusha ni kwamba yameshaandaliwa. Sisi tumekuja kutimiza kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo Mungu ajalie salama, kesho tuko tayari kabisa kwa maandalizi ambayo tumeandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutokana na umuhimu wake. Ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi ni ngumu, mechi yenye ushindani kutokana na mahitaji. Sisi tuna mahitaji yetu na wapinzani wetu wana mahitaji yao. Lakini kwa mujibu wa kanuni za fair play lazima muheshimu nani? Mpinzani wako. Kwa hiyo tunaheshimu sana mpinzani wetu. Tukiamini kabisa kwamba tumekuja kwenye ushindani. Lakini kubwa nataka niliseme tu ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mechi ngumu, nzito, yenye kuhitaji matokeo mazuri yamekamilika.
Maandalizi yote yamekamilika. Waandishi mnakaribishwa kwa maswali matano. Karibu.
Mwalimu, umejiandaa vipi kuelekea mchezo wa siku ya kesho, kwa sababu mnapokutana na KMC mmeonekana mkiwa na wakati mgumu kweli kweli. Raundi ya kwanza mliweza kupata sare, kuelekea mchezo wa siku ya kesho mmejiandaa vipi hasa kuweza kupata matokeo ya alama tatu?
Nimeshasema kwenye kauli yangu ya awali, maandalizi yote mazuri ya kucheza na timu ya KMC na mwisho kupata matokeo mazuri, maandalizi yake yamekamilika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha. Karibu.
Labda mwalimu, mmekuja Arusha.
Sio labda tumekuja.
Mmekuja Arusha. Mnakutana na mashabiki ambao kwa muda mrefu walikuwa wamewamisi kuwatazama live, lakini sasa kesho wanakwenda kuwaona uwanjani. Unazungumza nini nao na Watanzania pia kwa ujumla?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimemisi Arusha hapa, muda mrefu nilikuwa sijaja. Na mimi naamini hapa mnyama hapa nyumbani hapa. Ngorongoro iko hapo, si wapi ipo, na wanyama wapo huko. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ujio wa Simba kwenye mji wa Arusha ni nyumbani. Na nichukue fursa hii kuwaomba, kwa sababu mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wa 12. Ukiacha wachezaji wangu 11 ambao wanakuwa kwenye pitch, na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambaye huwa ana nafasi kubwa ya kuwasupport wale 11 ambao wako kwenye pitch. Kwa hapa Arusha sina wasiwasi. Naamini kabisa kwamba mchezaji wangu wa 12 atapatikana na atakuwepo. Na mimi nichukue fursa hii kuambia waje wenzao wameshafika Arusha. Mungu akijalia kesho waje waunge mkono wenzao ili tutimize kile ambacho kimetuleta Arusha.
Karibu.
Mwalimu, hali ya kikosi kuelekea mchezo wa kesho ikoje? Kuna ambao utawamisi, utawakosa kwenye line up yako au tunaendaje?
Kwanza nishukuru, swali zuri sana, lakini jambo la kufurahisha na la kupendeza kidogo, kikosi siku hadi siku kinaimarika. Mchezaji ambaye nitamkosa katika mchezo wa kesho, mchezaji wangu mzuri sana Jobe, kwa sababu alipata maumivu mchezo wa juzi, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kwamba majeruhi wale wengine wamesharudi. Nixon yuko kwenye kikosi, Mwamba Chama yupo kwenye kikosi na tumekuja nao. Na mtu mwingine ambaye tutamkosa ni Kibu Dennis ambaye ameanza mazoezi lakini bado utimamu wake wa mwili haujawa sawa. Lakini wengine wote ambao walikuwa na majeruhi jeruhi, wakina Fred, wakina nani, wote tumekuja nao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kubwa ni kuwaombea kwamba Arusha hii wapumzike vizuri leo, walale salama. Na kesho inshallah Mungu awajalie waamke salama wakawajibike. Kwa sababu mwisho wa yote kuna haki na wajibu. Wao ukitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho akatimiza wajibu wao.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Karibu.
Asante. Pengine mwalimu, mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Ndio.
Je, mnajiona mkienda kupata nafasi ya pili katika msimu huu?
Ni kweli mechi zote zilizobaki ni muhimu. Zote ni muhimu. Na kila umuhimu unazidi kuongezeka kila mechi inavyokaribia kwenda mwisho. Nishasema hizi kama zile mbio za marathon. Kuna anayeongoza wa katikati, lakini Atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa amekata utepe. Najua si rahisi, lakini ndio ushindani na ligi ndio nataka hivyo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yetu yote iliyoko mbele yetu, na mwisho yote tuone marathon itapokuwa imemalizika tumesimama wapi. Hilo ndilo kubwa.
Sawa, mwalimu, labda unawaambia nini wafuatiliaji wa NBC Premier League katika mchezo hapo kesho, ikiwa ni michezo ya lala salama?
Kikubwa niwaambie tu kwamba tumeshafika Arusha kwenye mchezo wetu mzuri ambao naamini kabisa tutakuwa na ushindani kutokana na mahitaji tuliokuwa nayo. Sisi tuko kwenye race ya kutafuta nafasi ya pili, lakini wenzetu wako kwenye race ya kutafuta nafasi ya nne. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake. Kwa maana hiyo tunaheshimu sana sana mchezo wa kesho, na tahadhari zote za kucheza na mechi kama hiyo tumezichukua na tutaendelea kuzichukua.
Shukrani sana kocha.
Asante sana, niwaalike wale wanyama wale nyama kutoka Ngorongoro wapi waje hapa kesho, wenzao wameshafika. Kwa hiyo waje watoe support yao, kwa sababu mchezaji wangu wa 12 mimi namwamini sana, kwa hiyo ana nafasi yake. Mungu atubariki sote. Asalamu alaykum.
Okay. Assalamu alaikum. Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na maandalizi yote yameshakamilika kwa ajili ya mchezo muhimu wa kesho ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kusonga mbele.
Maswali kwa Ali?
Ali, swali langu ni kwa upande wa mwalimu, amesema kuna wajibu ambao mmeufanya kuhakikisha kwamba tunatimiza lile lengo la mwalimu na timu kwa ujumla wake.
Ndio.
Ukiangalia kikosi kilivyo kwenye mchezo wa kesho na umuhimu wake, tunaendaje endaje kwa maana ya ndani ya dakika 90?
Si kikosi chetu kiko vizuri na tupo tayari muda wote. Kwa hiyo ni yani tunachosubiri ni mtu tu kupewa nafasi ili kwenda kufanya kile tulichoelekezwa na mwalimu.
Swali jingine kwa Ali? Swali?
Kimya pia njibu.
Okay, karibu.
Ali, tueleze kama wachezaji kambini, morali ipoje baada ya kufika Arusha ili kuhakikisha kwamba wana Simba kama alivyosema kocha, wanyama wanakwenda kufurahi?
Morali ipo juu sana, na sio kwamba morali ipo juu leo tu, hapana. Tangu tumeanza mazoezi mpaka tumeanza safari mpaka tulipofika hapa, na hata naamini hata kesho kwenye mchezo pia morali iko juu sana, sababu mchezo tunaohitaji zaidi na zaidi.
Hali ya hewa mnaionaje kwa upande wenu wachezaji? Kwa sababu Dar es Salaam,
Sauti kidogo.
hali ya hewa hii mnaionaje ya Arusha?
Hali ya hewa, hali ya hewa.
Hali ya hewa ni ya baridi, lakini naamini tumeshacheza sehemu tofauti tofauti timu yetu. Tumeshaenda kwenye baridi zaidi ya hapa, kwa hiyo naamini haitotupa tabu sana kwa sababu ya hewa kama hii tumeshakabiliana nayo sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nadhani haitokuwa shida.
Kuna mwenye swali mwingine la mwisho? Basi sawa, niwashukuru sana coach pamoja na Ally Salim kwa kuweza kufika Arusha, lakini pia tuwakumbushe wapenzi wa NBC Premier League kwamba mchezo wetu namba 226 utachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid majira ya saa 10 kamili za jioni, na tayari viingilio vimeshakwisha kutangazwa ambapo VIP A na B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tuwaombe sana mashabiki, wafuatiliaji wa ligi kuu muweze kufika uwanjani kuweza kushuhudia burudani ya NBC Premier League. Asanteni sana wanahabari kwa kuweza kufika katika mkutano wetu, hadi pale wakati mwingine ambapo tutakutana tena. Asante.